Kwa jina langu mimi naitwa Brigita Epmark Shirima. Mimi ni mzaliwa wa Moshi vijijini. Kwa mwaka huu kwa kweli ni ngumu, kwa sababu tumengoja mvua na ikinyesha inanyesha alafu inakaa muda. Sasa ndio maana unaona kama vitu vingine vimekauka, wengine tulishalima, tumeshapata hasara ya kung'oa, kuotesha mara mbili.
Changamoto ni kubwa mno. Kwa sababu ukizingatia mbegu unanunua na ni bei ghali 14,000 pakiti moja. Sasa hebu niambie heka utanunua shilingi ngapi mbegu ya heka? Alafu sasa ndio hivyo unakuja unakuta kama sasa unavyoona hivi mahindi haya tumesha, hii ni mara ya tatu tukirudia kuotesha.
Kwa nini?
Kwa sababu ya mvua hamna, yamekauka. Si unaona hata maharage kama nilivyokuonyesha sasa hivi, sasa ile pale maharage tumeyaotesha na mbaazi yote kateketea. Tukarudia tena sasa hii ni mara ya tatu tumerudisha kuotesha tena.
Katika kupambana na mabadiliko ya tabia ya nchi yanayoendelea kuikumba dunia na kuendelea kuathiri uzalishaji wa chakula, wakulima wameshauriwa kuacha kilimo cha kulima mashamba almaarufu kama kutayarisha mashamba kwa kusafisha na kuondoa takataka zote shambani, na badala yake wafanye kilimo hifadhi, yani conservation agriculture. Hiki ni kilimo kinachohifadhi afya ya udongo pamoja na afya ya mimea kwa kutunza unyevu na rutuba katika ardhi.
Dunia kwa sasa inakabiliwa na matatizo mengi, lakini la kwanza na kubwa zaidi ni mabadiliko ya tabia nchi. Mvua inanyesha wakati hatuitegemei, wakati unaitegemea na tuko tayari kulima na kupanda na kuvuna, mvua inakuwa haipo. Hata mwaka huu hali imekuwa hivyo hapa nchini Tanzania na nchi nyingine za jirani. Kwa hiyo katika kupambana na haya mabadiliko na kuona ni namna gani tunaweza tukaishi na kuendelea kuzalisha hata kama yako mabadiliko ya tabia nchi, iko mijadala mingi na approaches nyingi ambazo watu wanaziangalia, na mojawapo ni hiyo inayoitwa kilimo hifadhi, conservation agriculture, kwamba kilimo sasa tunachobidi tuwe nacho ni kile kinachohifadhi afya ya udongo na afya ya mimea bila kuathiri udongo, lakini unaweza ukazalisha mazao bora. Na hicho mojawapo wanasema au tunasema kwamba usitifulie udongo wote, kwa sababu ukitifulia udongo wote shambani unaondoa ule uoto asili au uoto wa mazao uliokuwa umepanda, unafanya udongo unakauka juu na chini unakauka, unapoteza ule unyevunyevu ambao ni muhimu kwa kupanda. Lakini vile vile unasababisha mmomonyoko wa ardhi. Na tatu, unakuwa umeua vile vimelea vya ndani ambavyo vinasababisha majani yaoze alafu yatuletee mbolea. Kwa hiyo kwa kilimo hiki cha kutifulia kila kitu, mawazo ya kisasa yanasema ni kilimo haribifu, sio kilimo endelevu. Kwa hiyo watu wengi hata nchi zilizoendelea kama Marekani, Mexico, Australia, unakuta wameanza kujaribu hicho kilimo hifadhi ambako unalima tu pale unapopahitaji, ambako upahitaji unaacha huo uoto wa asili uendelee kutunza udongo, kutunza unyevunyevu na uwe na aina tofauti za mimea ili afya ya udongo ibaki vile vile. Kwa hiyo badala ya kutifulia kila kitu na kuondoa kila kitu ukakichoma ukasema ni uchafu, unakibakiza tu. Wewe unachora mstari wako hapa, unapanda mahindi yako, unachora hapa, unatifua hapa, unapanda mahindi pale, pale na pale, na huku katikati unaacha ule uoto wa asili.
Wakulima wanaandaa vipi mashamba yao kabla ya kuotesha?
Tunalima kuvuruga mara mbili. Tukishavuruga mara mbili ndo tunakuja sasa tunaotesha aidha kwa maksai au kwa mikono kama unavyoona navirudishia hapa.
Tunaandaa kwenye mwezi wa pili kwa kugeuza ardhi. Tukishageuza hiyo ardhi ndio tunaweza tukapanda.
Uchafu wote hautolewi kwa sababu mwingine ukishageuza chini unakuwa ni mbolea.
Wewe je, unaandaa vipi shamba lako kabla ya kuotesha? Tafadhali tuambie kwa kutuandikia komenti yako katika uwanja wetu wa comment hapo chini. Pia usisahau kushare pamoja na kusubscribe katika YouTube channel yetu. Nini chanzo cha aina hii ya uandaaji wa shamba kwa kugeuza shamba zaidi ya mara moja kabla ya kuotesha?
Nadhani ziko sababu nyingi, moja yapo nimeisha itaja ni kilimo cha mazoea. Hakuna mtu alishajiuliza, je, kwa nini nilime shamba zima wakati nahitaji tu kupanda migomba 20 na nahitaji mashimo 20, au nahitaji maparachichi 10 na nahitaji mashimo 10, au tu haya maharage nitayapanda kwa mstari, nahitaji tu mstari. Kwa hiyo hawajawahi kujiuliza kwamba ukilima shamba zima unatumia gharama zaidi, kama unalitifua lote unatumia gharama zaidi. Na saizi ndio hiyo tunaanza kupata elimu kwamba unaharibu udongo kwa sababu unasababisha hizo hasara nilizozisema. Hiyo ni ya kwanza, kwamba uelewa ni mdogo na tunatumia elimu ya urithi ya kufanya mambo. Cha pili ni mtu kuogopa kuonekana yeye ni tofauti. Kuna mama mmoja aliniambia kwamba hicho kilimo unachokisema ni kizuri na mimi nimeisha jaribu, lakini majirani wangu wote walidhani mimi ni kichaa, kwamba we mbona unalima kwenye kichaka bwana, eh? Kwa hiyo akasema mimi nalima kwa sababu hao wengine wote watanicheka. Lakini alipopata mazao mengi vile vile walimuita mchawi kwa sababu amelima kwenye kichaka na amepata mazao mengi na yamestawi hata wakati hakuna unyevu wa kutosha. Kwa hiyo hilo nalo nadhani ni la pili kubwa. La tatu ni ile tu kutaka kuonekana kwamba na mimi nimetayarisha shamba, kwamba sikubaki nyuma. Inaitwa fear of missing out. Kwamba watu wote wametayarisha mashamba, wewe umeenda tu umefyeka fyeka, umechora vimistari, una matatizo gani? Kwa hiyo hata mtu mwenyewe anakuwa na wasiwasi. Lakini hiki kilimo kimeisha jaribiwa sehemu nyingi. Sisemi kwamba ni suluhisho la matatizo yote, lakini ni njia mojawapo ya kuweza kupata mazao bora zaidi kama unyevu ni mdogo na kama ardhi imekauka sana.
Tunafanya hivyo kwa sababu yale majani ambayo yako ardhini, yani yanatakiwa yageuzwe ili tuweze kupata mbolea kidogo chini. Hiyo teknolojia yani ni kwamba sisi tulikuta tu inafuatiliwa namna hiyo, maana bila kugeuza ardhi huwezi kupanda chochote, maana unakuta kuna magugu mengi shambani.
Kampeni ya kukuza matumizi ya madawa ya kuua magugu pamoja na matumizi ya madawa ya viwandani pia zinatajwa kuwa sababu. Sasa je, nini kifanyike?
Kikubwa ni uhamasishaji kwa kweli kwenye jamii yetu, na kwa sasa hivi wakulima wenyewe wanashuhudia mabadiliko ya tabia nchi. Tunapata mvua chache, lakini pia ardhi yetu imezidi kupungua, tunapata changamoto ya usalama wa chakula. Kwa hiyo kwa kutumia mbinu hizi, wao wenyewe wakulima wetu, ukiongea na wakulima miaka 45 kwenda juu wanafahamu walikuwa wakikifanya miaka huko nyuma, lakini kuna hii utandawazi umepita hapa katikati. Jamii zimehamasishwa zaidi kutumia haya makemikali na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi vyama vya wakulima au wadau wote wanaojihusisha na kilimo kutoa hizi elimu kwenye jamii zetu kwamba tunahitaji kupata chakula ambacho ni salama. Kwa hiyo ni vizuri tukakizalisha katika mbinu ambazo ni salama, na tukumbuke inawezekana kwenye kaya yetu tulikuwa tuna eka 5, sasa tumeongezeka, mzazi wetu ameendelea kutukatia vipande vipande. Kwa hiyo unaona jamii inakuwa, uhitaji wa chakula unakuwa, lakini maeneo yetu yako pale pale. Kwa hiyo tunahitaji kuwaelewesha waone hatari ambayo iko mbele yetu, hasa kwenye hii janga la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi na upungufu wa chakula.
Matokeo yanayoonekana yanaonyesha kwamba wale wanaofanya hivyo wanapata mazao mengi zaidi hata kama kuna ukame sana.